Serikali za mitaa. Na hakika mwaka huu sisi kutokana na kazi nzuri anayofanya Daktari John Pombe Magufuli, kujenga barabara, kuleta huduma ya maji, kuleta huduma ya afya, kwa maana tunajenga vituo vya afya kila maeneo. Sisi wana CCM hatuna sababu ya kushindwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Na mimi nilishawaambia wapinzani kwenye kata tano ambazo tumefanya uchaguzi kwenye halmashauri ya Tunduma, lakini kwenye kata moja ya Ndalambo, kwamba CCM ya kipindi hiki sio ile CCM ya 2015. CCM ya sasa ni CCM ya ushindi. Ni lazima tuibadilishe Songwe, na kubadilisha Songwe itaanzia Tunduma hapa na wilaya ya Momba. Itaanzia wilaya ya Momba. Kwa nini? Wilaya ya Momba ndio tumepoteza sana majimbo yote Chadema, lakini halmashauri hii ilikuwa inatawaliwa na Chadema. Sasa tunasema kama tulipoteza mwaka 2014, tukapoteza 2015, kwa sababu inawezekana tulifanya kazi lakini hatukuwa tumeamua kufanya kazi. Sasa kipindi hiki tumekuja na mwenyekiti wa mkoa aje waambie sisi tuko gado, tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, kuwapa ushirikiano wowote mtakaohitaji. Lengo ni kuhakikisha kwamba mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi kinashinda kwenye mitaa yote, vijiji vyote, lakini kwenye vitongoji vyote. Kwa nini vishinde? Vishinde kwa sababu sisi ndicho chama ambacho tumeteuliwa na Mungu kuiongoza Tanzania, Tunduma na Momba ikiwepo. Tumeteuliwa na Mungu kuiongoza. Kwa sababu hiyo kuna kazi kubwa ya maendeleo ambayo haikuweza kufanyika kwa miaka hii mitano, kwa sababu Watanzania mlioko kwenye maeneo haya mmechagua upinzani. CCM oyee! Mmechagua nini? Upinzani. Sasa tumesema tunataka kuanza kuanzia hapa chini, tujue changamoto zilizopo ni nini, ili tukijua changamoto ni nini tukatafutie dawa. CCM oyee! Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu na mumsikilize kwa makini sana mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa. Mwenyekiti wa mkoa wewe.
Naitwa Flavian Chizia, ni diwani wa kata ya Ndalambo, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Ndalambo, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, na ndio maana leo niko hapa.
Tumeona mwenyekiti wa mkoa leo yuko hapa na mkizungumza katika changamoto ambazo mnakutana nazo na wenda ambazo mmewahi kukutana nazo kipindi hicho cha uchaguzi. Na wewe ni diwani wa kata ya Ndalambo. Kata ya Ndalambo imewahi kuwa na changamoto nyingi na tuliona uchaguzi vile ulienda. Unaona hii ni nafasi pekee ya kujipanga kama Chama cha Mapinduzi kuhakikisha changamoto hizo ambazo zilikuwepo uchaguzi uliopita.
Tukae tuweze kufanya tathmini ya changamoto ambazo zilijitokeza kwenye chaguzi zilizopita mwaka 2014, lakini pia mwaka 2015 kwenye uchaguzi mkuu. Sasa nafasi hii itatusaidia kujua ni wapi ambapo tuliteleza, lakini pia kujirekebisha kwamba yale makosa ambayo yalijitokeza katika chaguzi zile yasiweze kujirudia tena. Lakini pia tuweze kujipanga vizuri na kupeana mbinu na mikakati mbalimbali ambayo itatuwezesha sasa kupata ushindi katika mitaa yote, vijiji vyote, vitongoji vyote, na kwa mwakani tuweze kuchukua kata zote, lakini pia tuweze kushinda, chama chetu kiweze kushika dola ili tuweze kuendelea kutawala nchi hii.
Pengine umeona changamoto gani? Wewe uko Momba, umeongozwa na Tuseme mara mbili zote, kwa maana kwanza, kwa mara ya kwanza likiwa ni jimbo moja aliongoza ambaye ni Silinde, lakini baadaye jimbo lilivyogawanyika Silinde bado alikuongoza tena. Unaona wapi CCM mlipoteza jimbo hili na mnaona kwa kweli kabisa mnaweza mkawaomba hata radhi wananchi wa jimbo la Momba na kuona kwamba mlikosea sana na sasa CCM inastahili irudi tena?
Maeneo ambayo tunadhani kwamba sisi kama chama tulikosea ni maeneo machache sana. Eneo moja ni kwamba tulikuwa sisi tukiingia kwenye kura za maoni pale, kwa vyovyote vile anatakiwa apatikane mtu mmoja ambaye ndio atakuwa mgombea sasa wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa pale wale wagombea ambao wanakuwa labda kura zao hazikutosha, wale walikuwa wanaunda makundi, na makundi hayo ndio yalikuwa yanageuka wakati mwingine yanajiunga na upinzani na kukisaliti Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nadhani eneo hilo tukirekebisha tutapata ushindi, kwa sababu sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwanza ni wengi. Wale wasingekuwa wanatushinda, walikuwa wanatushinda kwa sababu walikuwa wanatumia udhaifu huo wa makundi yaliyokuwa yanajengeka.
Na naitwa Kenneth Kalangson Kalinga, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Momba. Kimapana zaidi ndiye mwenyekiti wa vijana wilaya ya Momba, wilaya yenye kata 29. Nimepewa dhamana ya kuweza kuiongoza.
Asante. Vijana ni watu muhimu sana huku tunakoenda. Umejipangaje kuhakikisha unawaweka vijana kwa pamoja na kuhakikisha wanaleta ushindi wa majimbo lakini ushindi wa serikali za mitaa?
Asante ndugu mtazamaji, natambua thamani ya vijana katika swala la kula, upigaji wa kula na kwa ajili ya kampeni. Kiukweli vijana wanahitajika katika nguzo muhimu za kuhitaji nafasi katika nchi, lazima tuwe na vijana kwa sababu kundi kubwa linalotuzunguka ni vijana. Sasa katika upande huo hakuna asiyetambua kwamba vijana wana changamoto nyingi, na ili uweze kuwawezesha vijana, uweze kumwezesha kijana mmoja mmoja, ni lazima utumie asilimia zile za vijana ambazo zipo halmashauri. Katika halmashauri kila bajeti inavyopangwa kuna asilimia 10 ambazo hutolewa katika makundi maalum. Vijana tuna asilimia zetu 4, wakina mama wana asilimia 4 na kundi maalum la walemavu wana asilimia 2. So mimi nikiwa kama mwenyekiti wa vijana wilaya ya Momba, ninawasihi vijana wenzangu watengeneze makundi, vikundi maalum ambavyo vinaweza vikadhaminika na wakaweza kuzichukua fedha zao katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma na halmashauri ya mji wa Momba.
Vijana ambao walikuwa walifanya kazi kubwa Chadema, kuna fedha zao zililiwa huko na sasa wengi wamehamia CCM. Pengine wewe kama mwenyekiti umejipangaje kuhakikisha vijana hawa watanufaika kuwa Chama cha Mapinduzi na ili wasimame kwa nguvu zao zote kupigania Chama cha Mapinduzi Tunduma?
Na imani kuna vyama vya ukombozi, kuna vyama vya kiuni, kuna vyama vya siasa. Katika nchi hii ni chama kimoja ndio chama cha siasa na kinachofuata demokrasia, nacho ni Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine ni vyama ambavyo vinaendeshwa kwa utashi wa mtu binafsi, lakini Chama cha Mapinduzi huwa tuna desturi ya kukaa vikao. Ndio maana hata leo uliponikuta hapa tuko kwenye kikao cha kuweza kujadili mustakabali wa nchi yetu na mustakabali wa majimbo yetu yote mawili, hususan jimbo letu la Momba, wilaya yetu ya Momba. Ninachokiomba ni kwamba vijana wenzangu watusapoti. Ndani ya CCM kuna mambo mengi ambayo wanaweza kunufaika nayo.
Jina naitwa Amos Nzunda, ni diwani wa kata Mpemba, ni mjumbe wa halmashauri kuu wilaya ya Momba CCM.
Dalili ya mvua ni mawingu. Tunaona sasa mawingu yameanza. CCM mnafanya mikutano ya ndani, na tupe mtazamo wako leo kuna mkutano wa halmashauri kuu CCM.
Mtazamo wangu leo ni mkutano wa halmashauri kuu CCM wilaya ya Momba. Tumetembelewa na viongozi wa mkoa, kamati ya siasa ya mkoa, lakini kuna viongozi wa wilaya wako hapa ndani. Tunaendelea na kikao chetu cha kwa maana ya kukijenga chama. Lakini kwa mtazamo wa kikao hiki kiko vizuri na tunaendelea na mikakati yetu kwa maana tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kama chama, kama wajumbe wa halmashauri kuu, sisi ni wajumbe wa halmashauri kuu wilaya ya Momba.
Tunaendelea kujipanga kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo uchaguzi wa serikali za mitaa kwa namna tulivyozungumza, kwa sababu tulikuwa tunatoa mawazo yetu na michango yetu kwa viongozi wa wilaya, lakini mtazamo wa Tunduma tunavyoijua sisi ni wana Tunduma. Mtazamo wa Tunduma tumeshausema na viongozi wameuchukua, lakini mikakati yetu ni kushinda. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama Chama cha Mapinduzi tutashinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya muda kidogo uchaguzi unaokuja tutashinda, lakini hata uchaguzi mkuu tutashinda, nikwambie, kwa vikao hivi tunavyoendelea navyo. Tunaendelea, vikao hivi ni mwendelezo wa vikao vingi tu. Tumefanya kikao Momba, tumefanya kikao Mpemba, tunaendelea kata, kila kata tunafanya vikao kama hivi kama halmashauri kuu ya wilaya ya Momba.
Asante. Kuna kitu ambacho mtazamaji huenda atakuwa anajiuliza sana. Wewe ulikuwa diwani upande wa Chadema na ukatoka kule. Unataka kutuambia kuna siri yoyote ambayo wewe utakuwa nayo kwenye wakati wa CCM, wapi walipoteza na wapi Chadema walipata nafasi? Leo hii unaamini kuwa Mapinduzi kikarudi tena kwenye jimbo la Tunduma kwa mtazamo wako?
Ni kweli mimi awali niliwahi kuwa diwani wa kupitia Chadema. Nasema awali ni muda uliopita.
Naam.
Sasa leo ni diwani kupitia CCM. Kwa hiyo ndio maana nasema ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Ni kweli yako mengi ambayo kimsingi yalikuwepo kule, na nafikiri niseme tu kweli. Upande wa upinzani mambo yao wanaojipanga yanaeleweka na wao wanafanya vikao, tunaona wanafanya vikao kwa maana ya kujipanga, lakini hali halisi kabisa kwamba ndani ya upinzani tuliokuwa tunajipanga ni yale ambayo sisi tumeondoka nayo, yeye tunayajua, kwa tunajua namna ya kuwadhibiti. Kwa hivi vikao vinaonyesha kwamba CCM tunajipanga, kwamba CCM ni tofauti na vyama vingine. CCM ni chama dola, ni chama serikali. Kwa hiyo tuko pamoja sana na tutakuwa pamoja sana. Serikali yetu iko vizuri na inaendelea kutekeleza mambo mengi sana ambayo kimsingi kama sema lazima tuyaseme. Hayo peke yake ni fimbo ya kuwatandika wapinzani kwenye jimbo letu, kwenye wilaya yetu ya Momba. Kata yangu ya Mpemba kisiasa iko vizuri. Najiamini iko vizuri, mimi ndo diwani lakini nimejitambulisha ni kiongozi wa chama, mjumbe wa halmashauri kuu. Kata yangu ya Mpemba iko vizuri. Serikali imenisaidia kuleta miradi mikubwa ambayo wananchi wameona. Yaani hawaonyeshwi, wanaona. Inajengwa hospitali ya wilaya kwenye eneo langu, inajengwa stendi yenye hadhi kubwa kwenye eneo langu, inajengwa mashule yanajengwa, kila shule ya kwenye kata yangu imepewa fedha nyingi na zinaenda kujengwa. Kwa maana hivyo tu vinaashiria kwamba wananchi wanaviona, na mimi nawaambia kwamba hivi vyote vinafanywa na serikali ya CCM ambayo mimi ni diwani. Kwa kupitia hivyo, viko vitu Chadema walivizungumza kwamba watavifanya kwenye maeneo fulani, wameshindwa kuvifanya. Walisema watajenga uwanja Makambini, watajenga stendi ya mabasi Makambini, lakini stendi hii imejenga kwangu. Walisema watajenga uwanja wa mpira wa Maporomoko, uwanja ule hawajajenga. Kwa maana hiyo wananchi wanaendelea kutuelewa Tunduma, wananchi wanaendelea kutuelewa vile walivyovisema wameshindwa kuvifanya. Walisema watajenga soko la mazao nani Tadhara, soko la mazao linajengwa kwenye kata ya Mpemba.